Mhagama wote hakuna asiyejua kwamba ukoo wetu ni mkubwa sana. Na ukoo wetu sio mkubwa tu, una watu wengi wazito pia. Sasa nahisi kikao hiki hapa, nimeambia niitishe hiki kikao. Kuna kijana mmoja wa Mhagama na jambo lake, sijui ni jambo gani, lakini nahisi kwa sababu hajaoa huenda amepata mwenzake. Kwa hiyo kwa hilo nadhani yeye atatuambia kama anataka kuoa kweli basi tumpe.
Jamaa katakuwa kamefanya jambo jema.
Kwa hiyo kama ni hilo
sisi hatutaki Mhagama ambaye hajaoa. Lazima wote tumalizane.
Kwa hiyo tutamsapoti kwa kadri tunavyosapotiana kwenye ukoo wetu.
Hamna shida kabisa.
Kwa hiyo
mzee wangu Mhagama, mimi mnaona niko kule mbuga za wanyama, si ndio bwana?
Ndio.
Niko kule kama game.
Bado uko kule?
Bado niko Mikumi.
Nawakilisha Mhagama vizuri.
Sana.
Na mimi nawakilishwa pale.
Kwa hiyo
niko Rerwe pale mimi.
Uko Rerwe bado?
Bado niko Rerwe, nakaribia kustaafu lakini.
Kwa hiyo tutamsikia yeye atakachotuambia, atatuambia kama ni jambo hilo la heri basi tutamsupport kwa nguvu zetu zote. Karibu kijana.
Kabla hajazungumza tufungue tukao kwa maombi kidogo kwa sababu ya ukoo.
Hapana.
Mwinjilisti alikuwa ananiagiza pale.
Hapana. Tutaomba nikiondoka.
Naam.
Kwa nini Maombi ni jambo la msingi, ulinzi kwanza mwenye ukoo.
nikitoka hapa? La msingi Mimi nimekuja nishaomba. Mimi nimekuja nishaomba.
Mimi nina neno la
Jamani ndugu zangu, hilo neno utaongea nikishamaliza mimi.
Sawa.
Ndugu zangu.
Mimi mlinisaidia
mliokuwa ndugu zangu.
Aongee.
Mhagama oye. Ukoo Mhagama oye. Ndugu zangu, nisitaki kuwapotezea muda wenu. Sitaki kuwapotezea time. Sitaki kuwa na mambo mengi kwa Kiingereza. Sitaki kuoa. Kwanza sitaki ushirikiano wenu wa hali na mali. Sitaki ushirikiano wote wa hali na mali. Ndugu zangu, tumekaa muda mrefu sana kwenye ukoo, kwenye hii familia ikienda kimajungu majungu. Ukoo umegawanyika, nyinyi hamjui. Wewe kwa Mikumi, wewe uko kwenye mitandao ya simu, wewe uko Rerwe. Nyinyi wenyewe hampendani, mna matabaka.
Huyu ndo anatubagua, lakini huyu ndo anatubagua kwa sababu anafanya na wazungu, lakini sisi wote tuko
mna matabaka. Nyinyi mmeunda group, admin nani?
Wazungu huyu.
Admin wa group si huyu dada mkubwa.
Na sasa huyu kaanzisha group lake kamweka yule, wewe upo?
Wewe umejuaje kama wewe haupo kwenye hiyo?
Wewe waulize wao. Ndio maana mimi nimekaa nimetafakari, mimi mtu mzima nimeona siwezi kukaa kwenye ukoo. Kwanza una majungu, haupendi maendeleo. Huyu alipata mume mzungu anataka kwenda Ulaya. Huyu mzee kaambiwa mtengenezee pasipoti, kasema pasipoti haiwezekani kupata. Hajaolewa hadi leo. Angeenda Ulaya usi angemchukua mwingine, sangeondoka na mdogo wake. Hawezi kusema, watu hawezi kusema mimi nimetumika kama chanzo. Hata shetani akitaka kuingia kwenye mioyo yenu anamtumia mtu. Ndio nilichoitia. Kwa hiyo mimi sitaki kukaa kwenye ukoo. Dada, wewe unaonekana mara ngapi kwa waganga? Ulionekana Bagamoyo kilopita. Umeulizwa majina matatu, umeyataja majina ya huyu.
Na wewe ulijuaje?
Nikuulize.
Huyu tayari ashapewa ulemavu na Mungu, naye tena unataka tena kumpa ulemavu.
Nikuulize, unanizalilisha mimi?
Sikuzalilishi mzee Mhagama. Ninachosema hii ni kaka yetu mkubwa, ila ukoo unagawanyika na wewe ukiwepo.
Unaniambia mimi niitishe kikao alafu nakuja hapa unanizalilisha.
Kwa hiyo mimi Lengo kubwa kuja hapa kuambia mimi sitaki kukaa kwenye ukoo wenu.
unanivunjia heshima.
Ukoo una majungu, ukoo una wanafiki, ukoo hauna maendeleo.
Hutaki vipi?
Sitaki na ama ukoo.
Ukoo hauna maendeleo, yule yuko Lelewe, yuko
Nimekusema hadi mambo yako wewe unielewi baba.
Maendeleo gani
unataka? Hebu kuwa serious. Unajaribu kusema hutaki kuwa kwenye ukoo.
Sitaki kwenye ukoo wa Mhagama. Yaani ukoo mimi siutaki au hujanifanyia Yatoe.
lolote. Kuanzia leo mimi sio baba yako.
Sawa, yatoe na majina. Sitaki kutumia jina lolote kuhusu Mhagama.
Unanikataa mimi baba yako kuanzia leo.
Mimi Kuanzia sasa hivi mimi niiteni JPM.
sio baba yako. Wewe.
Niiteni JPM, yani Juma Pinto la mwisho nani? Makelele. JPM Juma Pinto Makelele.
Sio Mhagama tena.
Niiteni, mimi naenda kujiandikisha.
Wewe una
Sio Mhagama tena wewe.
Na ama ukoo sitaki, kwani ukoo lazima?
Hivi ukoo unahama au unahama sehemu?
Mimi nahama ukoo.
Mimi mwenyewe nimekuelewa.
Unataka
Mimi sitaki mtu yote anishauri. Ukoo na majungu, ukoo na maendeleo. Nilisema miaka 14 aliteza. Nimesha kwenye baiskeli.
Mwenda azimu huyo.
Mimi sio mwenda azimu.
Mimi mwenyewe naungana naye mkono.
Nani Kangolo?
Baadaye mtakuja kunielewa.
Na wewe?
Ndio.
Niliumwa mimi hajaniuguza mtu kaka.
Unaona?
Niliumwa mimi ninataka kufa hajaniuguza mtu.
Swala la kusema mnahama ukoo sio
Tunahama
Sisi ndo tunahama, kwani lazima?
Ni jambo rahisi namna hiyo.
Bakini nyinyi na ukoo Mhagama, si ukoo wetu mwingine.
Narogwa. Mke wangu mpaka sasa hivi mimba miezi 12.
Nyinyi mnaenda kwenye ukoo wa nani?
Sasa
Mke wangu ana mimba miezi 12. Kila tukienda kwa waganga anataja jina la ukoo. Kila tukienda kwa waganga
Ukoo una nuksi.
Mna uhakika gani na mambo ya waganga?
Ni ukoo, ni ukoo tu.
Wewe huwezi kuhama ukoo, utalaaniwa.
Ah, siwezi kulaniwa.
Kwa nini washirikina sana?
Mimi mwenyewe sitaki.
Siwezi kulaniwa.
Kwa nini nyinyi mnakuwa washirikina?
Nyinyi bakini na ukoo wenu. Kwanza leo sisi tuna ukoo wetu mwingine.
Ukoo gani? Kijambo dogo mnasambaziana tu.
Mtapata laana.
Mnasema ushirika kwenye vikao.
Mtawanenea maneno makali ambayo
Moyoni.
Unahama kweli wewe?
yatawatia wenda wazimu.
Baba, ili mradi hatujakutukana. Sisi tumejifanya.
Haya ni matusi.
Haya ni matusi kuhama ukoo ni
Haya ni
Hamna binadamu anahama ukoo.
Sio matusi.
Watu wanahama dini.
Kwani ukoo Mhagama Ukoo Mhagama uanzishe wewe?
Unahama kutoka Sio baba yenu.
Ina maana wewe mizimu inakutambua kama wewe ni mtoto wao.
Ah, hiyo mizimu iko wapi?
Ngoja,
Imenipeleka
Baba yenu.
Kwa hiyo wewe umeenda kujisajili mwenye ukoo mwingine wa Makelele, wa Makelele.
Ndio. Namba mpya mimi sasa hivi namba hii.
Ndio. Namba hii ukoo wa Makelele.
Eh,
Anaitwa JM.
Utaona wapi ambako utaenda.
JPM.
JPM.
Na wewe JPM.
Mimi naitwa PMJ.
Umeungana.
Pinto Makelele.
Umeungana. Baba shusha moyo, shusha moyo. Hapunguzi chochote.
Baba.
Jasiri acha asili, mimi nawaambia
Wewe unatuambia habari ya mizimu, mimi mizimu ishanipeleka shule.
Ah, nendeni bana.
Kwa mnakaa na mizimu nyinyi.
Baba kaa, usipate shida. Usipate shida.
Unamuita baba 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 muzimu.
Mimi nisikilizeni.
Basi nendeni kwenye huo ukoo, nendeni.
Mnadhalilisha mimi baba yenu.
Saba tu, lakini majungu makelele.
Sawa. Sawa.
Maendeleo.
Nendeni. Nendeni.
Nani atakupakia mweusi wewe kwenye ukoo gani?
Ah, usije ukaingia. Ah, usiingie mwenye ndani yetu.
Oya, asiingie ndani.
Ndani kwako wewe.
Mwenye
Vitu sio vya kwako.
Ameshahama ukoo.
Tena jamani. Hakuna mtu yote sitaki anipigie simu.
Nani akupigie wewe?
Sio ndugu yenu, sina ukoo wenu.
Nani akupigie? Umeshasema unatoka toka.
Toka bana, nenda. Tuachie ukoo wetu sisi basi.
Toka. Oya, sikilizeni.
Kwenye ulisi
Mzee, wala usipate shida. Ukoo huu ni mkubwa Hawa wawili wakitoka, huyu dada huyu anaolewa mwezi ujao, zaa watoto hata 10.
Sana.
Mwanangu wewe utaolewa sijui miezi mitatu minne, zaa watoto 10.
Na uolewe
Achana nao. Mkiolewa zaeni, mkiolewa zaeni, mkiolewa zaeni. Wewe mzee, zaa.
Safi, nipate watu wengi.
Zaa.
Sawa brother. Sawa.
Basi ukoo unakuwa. Ukoo unakuwa.
Naenda kuzaa.
Unapata shida na watu wawili. Unahamaje ukoo?
Wacha waende.
Na kwa taarifa yao mzee, tengeneza tangazo, tengeneza tangazo, tulipost kwenye Instagram, tusajili ukoo. Tutoe tangazo, tusajili watu kwenye ukoo wetu.
Wale Sio ukoo wetu tena.
Milango iko wazi.
Tusajili ukoo uje watu wengine.
Milango iko wazi ya usajili.
Tunashukuru sana.
Nendeni.
Anakataa ukoo ambao sisi umetupa.
Hey.